Kwa majina naitwa Oriati Biro, na mimi nataka kusema hivi ya kwamba kama we ni Mkenya na una oppose Raila Amolo Odinga mambo yake ya AU, better usafirishwe Uganda, better usafirishwe hata France, kwa sababu ni aibu sana unakuja hapa eti Raila Amolo Odinga aanguke AU arudi Kenya umrudishe Bondo. Raila sio guka ya mtu bana, watu heshimiane. Kama ni lazima uongee jina ya, kama ni lazima utaje jina Raila, taja hata ya guka yako.
Kwani Raila ni nani?
Unasikia? Raila Amolo Odinga amesaidia hii nchi na ametoa hii nchi mahali pabaya.
Akaweka wapi?
Nani alituma yeye?
So Raila Amolo, hata kama kuna mtu alimtuma, tumheshimu bwana, tumheshimu kabisa. Na mimi naombea Raila Amolo Odinga apite bidi yake ya AU. It's only a fool person will come here opposing Raila Amolo Odinga. Kama hujui mahali Raila Amolo Odinga ametoa Kenya, na we mwenyewe mwenye hata mafi yako haijafika Kisumu, unaanza kutusi kuongea vibaya kwa sababu ya Raila.
Wewe hapa nimefika Eldoret.
Juu ya nini? So mimi nasema hivi, hata ule mtu wa Djibouti, mimi naomba Raila Amolo Odinga, naomba hata kama upepo ikuje tu imnyonge iende na yeye, Raila achukue hii kiti. Tunaomba Raila apate hii kiti bwana, hii sio kiti kidogo. Na hata kama munasema hivyo, Raila akianguka arudi upambane na Ruto bado. Raila hatawahi retire kwa politics ya Kenya when Raila Amolo Odinga is still alive. Na baba, sisi tunakuombea upite, tunakuombea na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga akianguka, fanya kila kitu Raila Amolo Odinga apite siti yake ya AU. Usa hata Mudavadi, usa hata Rigathi Gachagua, Raila Amolo Odinga apite.
Oya, point of order.
Yes.
Kuna point of order eh.
Asante sana member. Oh, nimesikia member mwenye uko fulani anasema vizuri raundi tuombe Mungu. Honorable Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU. Swali yangu kwako. Raila Amolo Odinga amesimama mara ngapi? Mungu akukua. Ama ile Mungu, yani ile Mungu ya AU na Mungu ya Kenya ni Mungu mbili tofauti.
So nikuulize Omos.
Hiyo ndio member.
Okay, mi nataka kusema hivi. Hata nani mwanzilishi wa kitu imanishi ati yeye ndiye atamaliza hiyo kitu. Na hata kama Mungu anaweza kuwa this time round kwa Raila Amolo Odinga. Mungu anaweza fufuka kwa Raila Amolo Odinga.
Maybe atongare.
Kwani Omos sasa unapinga Raila?
Wewe ongea kitu ni yako.
Sasa unapinga Raila Amolo Odinga.
Wewe sema wewe wewe.
Ongea mambo yako. Umoja uko wewe.
So, mimi naomba Raila Amolo Odinga apite. Na mtu yeyote anapopose Raila Amolo Odinga asipite. Raila Amolo Odinga ukianguka yeye kuja udila huyo mtu. Sisi tunaomba Raila apite bwana. At least atuokoe. We don't want to be slaves in our own country. We will not allow. Na nikienda kwa mada nyingine, hiyo mada ya watu ya ODM saa hii kupraise William Ruto kama Mungu, kuomba William Ruto kama Mungu. Wakina Sanjo walikuwa wanasema eti William Samoei Ruto ako na mkono chafu, mkono ya damu, lakini saa hii wamesahau hizo vitu zote walikuwa wanasema. Saa hii wameequal, wanasema William Samoei Ruto ni mweupe kama pamba. Bwana, nyinyi ni wasaliti na ninyi mtaenda nyumbani wote. Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi au watu wengine wakina Junet, munaenda nyumbani na hizo takataka zote. Tunataka kuliberate our country. We don't want to sit in a country that we are dealing with thoughtless people. Politicians who are not caring about our life, they are caring about their stomachs. Munaenda nyumbani wakina Hassan Joho, munaenda nyumbani. Mulikuwa munaongea huko eti mkiwa kwa opposition munapiga sana Ruto. Mukishaingia ndani mumesahau wananchi. Munaenda nyumbani. Joho, unaenda nyumbani. Mbadi, Gladys Wanga, Millie Odhiambo, wote Junet, munaenda nyumbani.
Kwani Wanga ni CS?
Amu sisi tutasimama na Kalonzo, huu mmedharau.
Kwani Wanga ni CS?
Tutasimama na huu Kalonzo. Si Wanga ni ameingia pia kwa mguu ya William Samoei Ruto.
Ni governor.
So sisi tutasimama na Kalonzo Musyoka 2027 na atapeleka huyu mtu nyumbani asubuhi na mapema.
Ni governor wao. Asante, asante, asante.
Asante sana Mr. Speaker.
Na swali ya huyu.
Hiyo kwa Wanga ndio umeharibu.